Hai.
Hao watoto wenye niko nao,
Samir, si niliona gari yako ya kwanza hata ikukuwa Mercedes, sijui ilikuwa inaitwa nini.
hao watoto wenye nimesaliwa, hiyo that was probably something that, wacha nikwambie mimi, in fact the biggest thing that took my money nikiwa mdogo, I had obsession with cars. In fact, in a year I will probably change like two to three cars. Mimi nimeendesha the car that you fall in love to. Nika kwa miria nikanunua almost three cars, nilikuanga ni Cadillac. Mimi nimeendesha Cadillacs kama zote because the luxury, because at that time nilikuwa nafikiria eti Mercedes Benz, alafu nikakuja nikagundua nilienda kununua gari, alafu nikapata kulikuwa na Cadillac. My first car Cadillac ilikuwa ni X whatever they call it now, X5. Yeah. Yeah, they don't make that anymore. Hata license plate yangu ilikuwa inaitwa Rude Boy. You can Google Rude Boy kama uko US. You can see all the cars that owned under that name, Rude Boy. In fact, hiyo jina Rude Boy, it was all in the news.
Yaani kumbe umekuwanga rude kwanzia kitambo. Ehe, continue.
It was actually on the news as one of the unique number plates in the US. It was on the news on the US. Na hiyo ilikuwa 2013 ama 14. Mimi
Sasa mbona ulikuwa unajitanga rude boy, Samir? Ama wewe ni mrude?
Kwa sababu I'm not rude, but you can't take what I have. If something is mine, it belongs to me. That's why I was able to have. Mona, it's very hard. Let me tell you this. In fact, any man in America can tell you, it's very hard for you to date a white woman. It's even harder to date a black woman, a black American woman in America. But I was able to do that.
Eh, Black Americans nasikia ni ngumu, hata heri whites.
Because they don't like us. In fact, they hate us more than the white people hate us. But
And how did you manage then? Because you have one.
I have two kids with a black American woman. In fact, she's still my sweetheart. I can call her right now. She's actually still my sweetheart.
And how did you manage then? To a point where you have two kids with her.
Ah, let me tell you this. In fact, she's actually a very beautiful woman, and I met her when she was coming out of the she was a Air Force. Alikuwa anafanya alikuwa military Air Force. So I convinced her atoke ndio akuje to the civilian life. But it was not easy because when I did that, the people that I was living with, they crucified me. They put me on the cross kwa sababu hawapendangi, walikuwa wamekaa hapa US for a long time na hawajaipata mwanamke. They were like, huyu jamaa anakuja alafu anapata mwanamke all of a sudden, whatever. But we did whatever we did. She helped me a lot to get to where I wanted to get. And she's actually the reason why I'm where I am right now, because she really gave me a very solid foundation. Because me, I've always been a lover boy and I know how to treat women right and to make them feel good. I met her, actually, let me surprise you now. When I met her, she was older than me. I was 20 years, she was 25 years.
Allah.
Yeah. And
Si ni kama ule basi nikuulize Captain, do you know Kizi ule wa nani wa Tizian?
she was 20, she was 25. Let me tell you this.
Hold on.
She was 25, but she was a virgin. She has never dated any man before me. Aliendanga military akiwa virgin, akaserve military for 5 years akiwa virgin. When I met her, she was a virgin.
Sasa wewe ndo ulimnini virginity, ulimbreakia?
Yeah. Na tukapata the first kid, tukapata mtoto wetu wa kwanza mwenye who is turning 10 years next month, anaitwa Eden Rashaia Mogire.
Wow.
That's our first born. Then after that tukapata mtoto wetu wa pili anaitwa Zarina Kemuma. Kemuma hiyo is my mother's name. Nimemuita jina ya mamangu. Anaitwa Zarina Kemuma Mogire. After that maisha ikagonga mwamba, unajua captain is always gonna be captain. I found another beautiful woman, a white American woman from Texas. To be specific, hapa Texas kwanza ndio they are very racist. Very beautiful woman anaitwa Chassie. Anaitwa Chassie Spencer. Akanizalia mtoto mwingine mrembo. In fact, we are planning to get a second one together. Because lazima upate watoto. Anaitwa Paisa. Anaitwa Paisa Eston Mogire.
Huyo ndio my third born. So sahii we are planning to get a third born, a second born wake, because lazima wakuwe pair wawili wawili. I don't like
Sasa nikuulize na sasa wewe nao baby mama soko bado mna date ama it's just friendship? Sielewi.
As long as they are not dating another man, they are still my women.
And you don't live in the same house?
I pay for the houses they live, but I don't live with them. I go there whenever I
Yani unawalipia rent wote wawili, Samir? Are you kidding me?
No, not only that I pay rent, my kids are very expensive. Wacha nikwambie, my son right now is just turned 10 years old. Nimemnunulia simu. I pay for their phone. I pay my kwanza, wacha nikwambie, my first baby mama mahali anakaa tulinunua hiyo nyumba. She lives in a house. Tulinunua nyumba karibu na shule mahali watoto wanasoma so that asikuwe na stress ya kuchukua watoto shule. So watoto mahali wanakaa is like 1 minute, si hata 1 minute 30 seconds. Like mahali wanakaa ni hapa, nyumba yake iko hapa, ni parapara na shule.
It's like a walk. Ni kutembea tu mpaka shule.
So yeye ni kuamka tu, hata asitoke kwa nyumba, aangalie tu waingie kwa shule. Hapo ndio wanakaa. We bought that house together. I'm the one who paid the money. I'm the one who paid off the house. Yeye tu anakaa huko na watoto. Then the one who is in Texas yako na ujinga mingi sana because ni mjeuri. She's very young. She's barely 25 years old. So she's expected to misbehave. So yeye I pay nalipa rent, then I pay the basics for them, like child care. Unajua lazima mtoto aende kwa, akienda kasi lazima mtoto aende kwa nini, child care. So it's like 600 a week. You can calculate for a month how much is that for child care in a month. So nalipa tu child care.
So how is your relationship with baby mamas?
Very good. We have ups and downs. Kuna time yenye wananikasirikianga, kama kuna time yenye wanakujanga wanasikiza mambo ya TikTok huku. Kuna time yenye kwanza huyo mwenye ako Texas anakuanga, she's young, so she reacts more than the other. The other one, she's cool and she's never in my business. But huyu mdogo unajua anaingianga TikTok, anaona sijui mtu amesema fridge ya 500K, anaanza kusema, "Oh, why did you buy me a fridge?" You know, vitu kama hizo. Anaanza vita kidogo kidogo za hii dunia, but I handle it gracefully. So tunapigananga vita. I won't say that hatupigananga vita. Tunapigananga vita once in a while, but as long as my kids are okay and you know that's what matters. Hizo vitu zingine ni kidogo kidogo, unajua the jealousy iko huko, lazima sometimes they have to feel jealousy and they have to attack me, but I understand it's part of life. Lakini my first baby mama ananga shida na mimi. He does,
Pandisha ZP nani demu wa TikTok. Ehe.
yeah, ananga na shida na mimi 'cause hiyo time unajua nilikutana na yeye alikuwa 20 years. So sahii nikiwa 32 years ako how many years? Because she is 5 years older than me. So ananga time na hizo hichi.
Hello guys.
Hello, sasa ZP umetupata tuki sorry hata huna kata si ungengoja watu wamalize ndio uongee.
Sorry.
Samir alikuwa anataka ati uji ya mtoto ati ni 165.
Yeah, huyo anataka do.
Eh, UZP.
Mimi kitu yenye napeananga ni do. Siaseme namba ni do basi.
Yeah.
07
07
15 14 33 98. Thank you so much, Roch. Thank you, Samir.
Unaitwa Sipora Simiyu.
Yeah, thank you.
No worries, ZP.
Okay, no worries.
May God bless you all.
Nimekutumia do. Shuka.
Thank you.
Amen.
Aya. Endelea Samir.
Ndio hivyo Roy.
Ameshuka haraka.
In every relationship lazima kutakuwa na ups and down, but I'm a very lucky motherfucker kwa sababu mimi my baby mamas, they have never moved on. They have never dated anybody other than me. So that gives me a good advantage.
Ama unawa control utaki uko sure una wivu ukiona wanataka kumove on?
America, you can never control anybody. Let me tell you this. In America, you can never control anybody. In fact, women in America, women, they control men. In America, women control men. Rogers, you go America. You know how America functions.
Yeah.
Women, they have a say. Ni kama the opposite of Kenya. In America, women have a say. In fact, hata bibi yako anaweza sema umemrape na unawekwa ndani.
Na ni bibi yake anasema
Eva, uko na echo, mute kidogo.
so hata bibi yake anasema umemrape na unawekwa ndani. In America, women have a say more than men in every state.
Yeah.
Yeah, so it doesn't matter. Mimi all I do is just I'm just being a good guy. Like all I do is this. Yes, nakuanga na opinion zangu and I'm very, in fact, let me say this. My first baby mama, she's actually coming, she's relocating permanently to Kenya. She's a black American.
Huyo first baby mama wako ni Mwafrika, ni Black American ama white?
Yeah, she's a black American, but unajua black Americans, they are all migrating to Kenya. Most of them, they have gone to West Africa. But I think for her, because mimi ninatoka Kenya, so she wants to come to Kenya kwa sababu of the kids. But most of them, they are went to West Africa. Wameenda Ghana, wameenda Nigeria. They are migrating, all of them. They are going there. Black Americans, most of them, they have their own lands and houses in Nigeria and Ghana. So mimi, my baby mama, she just wants to come to Kenya, I think because of where the kids come from, because of where the dad comes from.
Yeah.
Yeah, me, I'm okay.
And plus the name of the kids too. See, I had to give them sijui a name of your family, I think.
Yeah, my mom and then they took my middle name. So, but I really, mimi, since I've never even, in fact, I want her to date another person. Like I want her to be happy, to enjoy her life, because mimi, the best thing I can, in fact, the moment she moves to Kenya na apate mwanamume mwingine huko, I will be very happy for her. I will be very happy for her. And she knows that. I will stop for nothing other than just being happy for her. Mi hata naweza mtafutia bwana, nipate kuna mwanaume mzuri mwenye anachielewa.
Ala, tena na mara unagonga, mara unataka tena kumtafutia mwanaume surely.
I will mimi I don't, no. Because at the end of the day mimi sitaki kukaa na yeye. Like she has nothing wrong with me, ni ile tu mimi, she will be my baby mama, but she will never be my wife.
Sasa unataka tu na sasa kama utakuwa unawakula na unataka tena wakuzalie tena, utaki kuwaoa.
Huyu hapana, mimi huyo sitaki anisalie. She already had two kids. Mimi mwenye nimesema mwenye anatanisalia ni huyo mzungu. Mzungu atanisalia a second one kwa sababu Paisa needs a brother or a sister. It's not okay.
Hey. We. Sasa how do you manage, like Samir, to cater for all those bills? You have like two families, right? Two baby mamas.
It's very expensive.
How do you manage to pay a rent for the other one and this other one and plus yourself and your other wives?
No, it's very expensive.
How do you manage?
And then myself, mimi nakuanga na kiburi, sikaangi na mtu. Mimi nakuanga in a two bedroom house in a very good neighborhood. Actually I pay 2,500 for my rent. But let me say this. I have a very good job. So my job can easily pay for all those. And still, on top of that, I have a sick dad and a
I know you have a lot of, like, your plate is full of red already.
sick mom. And then yeah, so mimi ni venye tu Mungu tu alinibariki.
You have a lot of responsibilities.
I have a very good job yenye it can take care of that. And I have a girlfriend mwenye anaishi Kileleshwa pia, who is very expensive. She's very expensive. In a month probably I send her like 300K. But I survive. I make it happen. Every single month I make it happen regardless.
Do you feel at some point umefika kwa umewahi kuwa na financial, is it financial restraint ama constraint, something like that?
Hii ni wacha nikwambie, hii sasa ni inclusive. Ipende ningekuwa kwa live yako ndio nikupee hiyo. But wacha nikupee nikiwa kwa live yangu. You can go, ndio nasemanga
Unajua sometimes kwa sababu unajuanga sometimes mtu anafikanga kwa kona.
hawa watu wenye wanapeananga chai, they are very stupid because they don't do any research. Mimi, there is a point I had a lot of money. In fact, hiyo time nilikwambia, hiyo time nilikuwa nachukuanga magari, nachukua left, right and center, nilikuwa naendesha magari yake nini. I was on top of my career. Hiyo time I only had one kid. Nilikuwa na Eden peke yake. So mimi nilikuwa nabadilishanga magari kama nguo. Like 6 months niko na hii gari, kesho niko na hii, na nilikuwa natakanga zero mileage, sitakangi gari yenye imeendeshwa na mtu. So with my poor financial management, halafu I did not, I was not, I was young and stupid, so I didn't have much respect to my wife but then at that time, your time, because I was dating Mama Paisa, my baby mama.
Yeah.
So na yeye she took advantage of the system. So akanifanyia ile kitu, akaniwekanga child support. Unaona?
Yeah.
Na in America, if you are making 150,000, unajua koti niliambia nilikuwa nafaa kulipa how much in child support? 3,000 a month in child support.
What? That's a lot.
Yeah, that's too much.
Uh-huh.
So yes, I was making a lot of money, but the 3,000 was killing me. Unajua 3,000 a month is a lot of money in America.
It's a lot of money. Yes, I know that.
Na hiyo 3000, na hiyo 3000 bado lazima ulipie activities because my son was going to football, so soccer, wanaitanga soccer huko America, so lazima nilipe hiyo extra activities.
Uh-huh.
Alafu akikuja kwangu lazima, so it was very expensive. So nikapanic. Oh, unajua hiyo, yes, I was making a lot of money, lakini nikilipa, was hiyo time unajua kuchukua gari ni kama if I was driving a Cadillac at that time, so it means I was making kwa hiyo gari because sikuwa nimelipa full, nilikuwa nalipa 600, yeah.
Juu unajua ukiekanga kwa child support wanaangalianga income nye unapata.
Nilikuwa nalipa $600 a month for my car yenye nilikuwa na drive.
Yeah.
Nilikuwa nakaa nyumba ya 1300, alafu I have my parents and
How much did you use to pay for your car?
600 because the car I was driving that time, it was like 98,000 US dollars, na nilikuwa nimelipa tu, nilikuwa nimeweka down payment ya 20,000, so I was still making payments.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So unajua Wakenya wanakuingia kwa akili, wananiambia, "Oh, you will never survive with this." So nikilipa hizo bills zote nilikuwa na parking na kitu kama $20, $100. So nilikuwa nategemeanga nikipewa bonus, unaona hiyo ukipewa bonus maybe ya 5000, uko na 5000, hizo ndio una spread through the month, unasaidia wazazi home.
Yeah.
So ikafikanga mahali I was like, this is not fair. Nikatorokanga, ndio nilisikia hiyo Paris yenye alikuwa anasema eti nilitorokanga nikaendanga Kenya, because nilikuwa nimemwambia hiyo story wakati ndio akakuja kuambia nyinyi. So ikafika mahali Wakenya wakaniingia kwa akili wakasema, "Ah, you can never survive with child support," because I was making a lot of money, but at the end of the day ninabaki na 100 ama $20. So nikatoroka.
Yeah, child support inakurudisha chini, yeah.
Hiyo ilikuwa 2017. So nikatoroka nikasema, ah, acha niepe niende Kenya kidogo. So nikaepa nikaenda Kenya. Nikiepa nikienda Kenya na nilikuwa na do, nilikuwa nimesave 'cause I had already worked. Hiyo time unajua nikitoroka niko I'm a store manager in Walmart. I'm making almost 150,000 a month, a year, US dollars. So I'm making good money. Nilikuwa nimesave, alafu kuna hizo bonuses. Unajua bonuses, they are the biggest. Sio hiyo, don't look at the 150 you are making. Look at the bonuses. Bonuses zinakuanga huge, you know? So I was still making good money. So nilikuwa nimesave save. So nikienda Kenya nilikuwa na almost like 12 million or something. So mimi kwa akili yangu hiyo time nilikuwa nimesema, ah, with 12 million nitaenda Kenya, I will never need to come back to America. Unaona? Hiyo time I was dating demu alikuwa anaitwa Riz, huyo mwenye nimechora tattoo kwa mkono yangu. Alikuwa anasoma, yeye alikuwa shule, alikuwa anasoma Masinde Muliro University. So Masinde Muliro University iko wapi? Iko Kakamega.
Kakamega.
Hata sikuwa nimerudi home, ile unarudi home kusalimia wazazi for the first time. So mimi natoroka kutoka US the first time ndio narudi Kenya. Uone kama, lakini uzuri nilikuwa nimechangia already wazazi. So had already nimewachengea nyumba and everything. So that was a good thing. But sijai rudi home hata nione hiyo nyumba yenye nimewachengea. Mimi ni last born. So nilikuwa nimeambiwa nijenge nyumba kubwa, if it's too last born wanakuanga na wazazi, you don't need to build your own house. So niliwachengea nyumba kubwa. So but sikuwa nimerudi home. So niko huko Kakamega. Hey, tukapiga sherehe left, right and center. Nikakuja nikagundua hii 12 million. So no way, hata sija invest in anything. Hey, by the time wake up call na kama niko na like 5 million zimepaki. But it's too late. Already 7 million zimeenda na there's no investments, there's nothing. You know?
Yeah.
So 3 months later, nikajua I have to go back to America.
Okay?
Mhm.
So
Na hiyo time ulikuwa Kenya ulikuwa unalipa child support still ama?
you have to. Nilikuwa nimelipa in advance.
Na sasa ulikuwa unahepa nini?
No, nilikuwa nimelipa in advance kwa sababu nilikuwa najua inaweza niramba. Unajua in America if you owe more than 5,000 in child support, wanachukua passport yako. You can't travel outside the US.
Aha.
You cannot travel outside the US because they have hivyo ndio inakuanga.
Yeah.
So they take away your passport. So mimi sikuwa nataka wachukue passport yangu ama wananirestrict. So before nitoke nililipa in advance because I had money.
Mm.
So nililipa for like 8 months or something. Nikijua in case nikifika Kenya it doesn't work out, I will need to come back.
Mhm.
You know? So nikagundua hiyo time I didn't have the capacity or the thinking or the knowledge to survive alone.
Yeah.
Hata even if I was as smart as I can think, but raha ilikuwa mingi bana. Kwa sababu mwenye nilikuwa na yeye alikuwa ananiletea madem kutoka kwa uni. I think that's how I became polygamous. Alikuwa ananiletea madem. She. Kwa hiyo nyumba we anyway, I had a good time.
Yaani anakuletea madem na mna date.
Vibaya sana. Mademu walikuwa nakuchanga, I think in a day probably nilikuwa nadinyana hata diki inashindwa kuamka.
Oh my God. Na kwani huyo dem alikuwa tu sawa ama?
It was mimi nikikudinya wewe peke yako unaamua tu nitafutie mademu wengine because you can't handle me. So unasema tu yani afadhali nikuletee mademu wengine uachane na mimi.
Hey! Uh-huh.
So hii ilikuwanga ni hivyo tu, like she was like, as much as I need your dick, I think you need to fuck other people ndio waelewe what I'm going through.
Uh-huh.
So it was that bad. So after that nikarudi US.
Mm.
So wakati nilirudi US, nimerudi US on 2018.
Mhm.
So hiyo job yenye nilikuwa nayo unajua
So how long did you stay in Kenya?
wacha nikwambie nilikaa for almost 4 months. Niliingianga around July ama August, nikatoka hiyo ilikuwa 2017, nikarudi January 2018. So I stayed around 4 5 months in Kenya. Na hiyo 5 months ndio ilichukua hiyo 12 million.
Mhm.
Nikirudi nilikuwa nimepata na 800K or something.
Mm.
So nikarudi US. So wakati nimerudi US, unajua niliachanga hiyo job kimadharau.
Mm.
So siwezi rudi hiyo job. So hey, wacha nikwambie marafiki zangu, wacha waanze kunicheka. Unajua mimi nakuanga patient, naangalia, nawaambia
Nani, hold on, hold on, piga pause hapo. Huyu Eva anataka kuongea na wewe. Sijui ati anataka unga.
ah, nataka nini? Hebu tusikie.
Unataka unga Eva?
Mi naomba tu unga.
Ah, huyo namjua ni Eva Cheru, wachana na huyo, tuendelee na story. Acha paki huko.
Mhm.
Hiyo nimemsaidia almost 50 times. Tuendelee na story, nitamsaidia.
Oh.
Nitamsaidia but tuendelee na story bado. So nikarudi US.
Uh-huh. Mm.
Wacha nirudi US.
Mm.
Unajua sasa marafiki zangu wananicheka, wanasema, "Wow, uliacha kazi yenye you were making a lot of money." Because hiyo time mimi nilikuwa tisho. Because I was really making a lot of money.
Mhm.
I was very young. To get even to that position to be a store manager in Walmart, it was a nightmare. You see?
Yeah, it was a hassle.
Because nobody ever did that.
Yeah.
Because hata kuna watu wenye wamework for 15, 20 years, they have never gotten there. So it was a nightmare. So mimi I was thinking out of the box, nilikuwa nafikiria, nilikuwa nasema I know kama Mungu amenirudisha huku atanirudisha for fun. But nilikuwa in a lot of debt. Because nikitoka huku nilikuwa nimenunua simu, nimechukua unajua hiyo time with the money I was making I had the best credit score. Nilikuwa na almost 820.
Mhm.
Umeona credit score ya 820? Eh?
What? Uh-huh.
Nikaendanga na ujinga yangu nikanunua ma laptops, niliendanga Kenya nikiwa na ma Apple laptop 15 inch kama tatu, nikachukua on credit, nikachukua kutoka huko kwa Nebraska Furniture Mart, nikachukuanga mavitu ma electronics mingi, ma cameras nini, kwa sababu nilikuwa najua na hama sitawahi rudi, unaona.
Ulikuwa umeenda kuflex nayo, umeenda kubrag kweli kweli. Uh-huh. Yeah. Mhm.
Hata kwa mali nilikuwa nakaa nilitoka kimadharau, sikuwaambia, sikuwapea notice, so wao wakaendelea kuniongezea rent na everything, unaona.
Mhm.
Gari yenye nilikuwa naendesha sikuwa nimemaliza kuilipia, ilikuwa kabla, sikuwa nimemaliza kuilipia, nikajianga gari.
Sasa sigari ilichukuliwa. Uh-huh.
Wacha nikwambia haikuchukuliwa by the way. That's the funny thing.
Mm.
Haikuchukuliwa because I had already paid enough.
Na sasa vile ulirudi US, ulirudi kwa hiyo job yako ama what happened?
Wakati nilirudi nilijaribu kurudi kwa hiyo kazi, wakaniambia, "Bro, you have to give an explanation." Na mimi si mtu wa kupeana explanation, so nikadinda.
But I had already made enough friends wenye walikuwa najua.
Kiburi yako ikakufanya ukawei.
When everybody knew nimerudi US and I needed a job, everybody was looking for me. So kuna alikuwa na rafiki yangu mwenye alikuwa anafanya kwa kampuni, it's a gas station inaitwa Come and Go. Akaniambia, "I have a lot of managers that need training.
Yeah.
Can you be my trainer? You go around and train my managers on how to understand the business metrics and interpret to make impact in a business." Nikamwambia it's okay. Akaniambia, "I will pay you $30 an hour for you to train, but you have unlimited time. If you want to spend 60 hours in stores, this is your zone, go there and train them." So I took over that challenge. Watu wakacheka. Eti unalipwa $30 an hour. Even if they were not making $30 an hour, but kwangu bado ilikuwa ni it's a shame because I was making a lot of money. So I understand why they were sitting.
Yeah.
Sasa wakati nimefika huko, $30 an hour was not enough because child support sasa unajua inachukua pesa mingi, 3000.
But you reduced yourself to a $30, yeah? Yeah.
Even if I make that is still nothing. Ilikuwa inanisquish. So na alafu nilikuwa nimechukua hizo ma vitu kutoka Furniture Market, sijui, na furniture nini, ikanifikisha mwisho. You know what I had to do? I filed for bankruptcy. Hiyo ndio nashindwanga hao watu wenye wanapeanga chai, mbona they have never come up with that. I filed for bankruptcy in 2018. I went to bankrupt. Nilifile chapter, imetonga chapter nini? I filed, nikaendanga bankrupt. I filed for bankruptcy. Because I could not breathe. Madeni ilikuwa imenifikisha huku kwa koo. I cannot breathe. I nilitishwa pesa. I was almost owing almost like 150,000 US dollars. So I filed for bankruptcy and that's how I got out of that mess. Kutoka huko, of course, I went back to court. I negotiated my terms. I challenged whatever I was paying, and then I got the final terms. And of course, haikuchukua muda before I got another good job. I got a good job. Sikupata kazi poa, but I got an opportunity to grow. And I took that opportunity and did what I do good. And I got a promotion and got to where I am today. It was not easy. Sikusema si ati nilipewa, oh, because we know you will give you more. I had to work hard for it. But I had to file for bankruptcy. And I've never heard watu wenye wanapeana chai wenye wanasema they know me, ati wanafanyanga research. I've never heard them mention that I filed for bankruptcy. I did file for bankruptcy. I got bankrupt. And anybody who has money has actually filed for bankruptcy. Hata Donald Trump actually filed for bankruptcy once. Because that's how you have to survive. With money, you never know. So that did happen to me. And I did get out of that. That's America for you.
Where? That's tricky.
Mimi nilifile for bankruptcy.
Na sasa ulimanage kulipa aje child support?
So after that, I talked to I went, no, I went, no, I went to court.
Ama you got a better job?
I went to court and challenged the 3,000. You know, I challenged it because I said, this is just a part-time job that I'm doing. But you guys are doing the estimates from my previous job. They dropped the child support from 3,000 to 2,500 because I was still making that dollar an hour, so still that was a lot of money. And my expenses were not equally there. So me, I was like, you know what, 2,500 is okay. Nikajiambia, I just need to find a job that makes so much money that even if to take 2,500 from me every month, I will never feel it. And that's exactly what I did. I found a job that would make me so much money. They will take 2,500 from me and I will never feel it. And I never felt it. I've never felt it. In fact, hata sahii nikiongea na wewe, I don't feel it. The only time I know that wanachukuanga hizo pesa kutoka kwangu ni wakati naangalianga payslip yangu. In fact, even sometimes I give her money. Because ningekuwa mtu mbaya ningepigana na yeye, ningeenda niseme we bought this house together. Kwanza mimi ndio nililipa do zote.
Moment. So we are okay. And then my other baby mama, she's young. Yeye ananichukuanga mbio, tunakosananga a lot of the time. 'Cause tukianza kuongea hivi tu tunaweza kosana. She's all on my business. So akisikia kitu imefanyika na kuongea kwa hizi ma TikTok, akisikia nimeongea nini anakasirika. Hata sasa anaweza kuwa na watch. So anakuanga tu very sensitive. So I understand that she's young. She's gonna do whatever she wants to do, and this is America. You're gonna do whatever you want to do. So me, I don't babysit her. I'm not here worried about what she wants to do. Siku moja pengine atakuta wapee chai.
Hapa kuna mama anaitwa Karea ameshinda akiomba diaper ya mtu mkubwa.
Nini inaendelea? Mtu mkubwa ni nani? Mtu mkubwa ni nini?
Mtu mkubwa.
Ongea.
Hey, hello.
Hello?
Hi.
Hi.
Ni ya my grandfather.
What's happening?
Hello.
Wewe. Hello, hello, hello.
Sasa ukishinda ukisema hero hiyo ni nini? Si uongee tu.
Ni za my grandfather.
Nataka pesa ngapi?
Ni 1,000.
Asinunuliwe 1,000, so I know you are lying. Because me niko na I have a parent mwenye anafaa diapers pia, but I don't buy them 1,000. How much? How much do you buy them kama umenunua?
Na baingi na 30 bob. So nilikuwa nataka kubuy bando kama mbili ushago.
Unadanganya wewe.
Nitumane nyumbani.
Huyu achui, huyu achui.
Ni ukweli.
Au chui, kama ungekuwa unajua mimi ningekuambia tu. Wewe unasema sijui pando mbili 1000, it's not even 1,000. Toka hapa. Sipendangi watu wenye wanadanganya. I know. Me, I
Inakuanga very expensive.
have a daddy who is sick and I buy those every week. Hata nimetoka, hata naweza, I can show even a picture yenye my brother amenitumia zenye amenunua. Is sijui pando 10. I know the nachuanga bei ya wholesale na nachuanga bei ya nini. Huyu anadanganya chui. Chui tu pando sijui 1000. 1000 utanunua wapi?
Ukipanda huku unaongea ukweli ndio natumiwa.
Diapers za watu wakubwa. But diapers za watu wakubwa huwezi nunua wapi?
Ina watoto ni 1000.
Never. Never, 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 never. That's not true. Marafiki wangu kutoka Tanzania. Marafiki wangu kutoka tuone mufae, tuone mkiwa nude. Tuone hizo vinembe zenu. Zinapiga nduru.
Samiri, nimesikia story mpaka natamani bwana.
Story gani hiyo?
Wah, hiyo yako. Na vile watu nadhanianga wanakujua kumbe wakujui.
Nobody knows me. Yeah, I've been here a long time. Nobody knows me. Whatever they see is what I show them. Naonyeshanga huko kwa TikTok wanafikiria that's me. Even the person that I'm dating doesn't know me. Me. There is nobody who knows me other than myself.
But wewe Samiri uko loving, unapenda watu.
People take advantage of that though. Unapenda mtu alafu they take advantage of that. I'm a victim.
Lakini imagine kama mtu akujui hata unaona kama mimi ile time sikuanga na kujua, nilikuanga na nasema Samiri ni mbaya tu. But saa zenye nilikuja nikakuona, nilikupenda sana.
Gundua hakuna sinanga maneno mingi.
Yeah, aki unatreat watu poa, hauna ubaguzi, unapenda kila mtu. Lakini ukikasirika, wa
Hey. Nikikasirika mambo inabadilika.
Ukikasirika hata ujuangi nani bibi yako.
Eh, hivyo ndio inafaa, 'cause why would you if you care about me? Kwa sababu wacha nikwambie mimi I've been very unfortunate. The people that I date, they have always betrayed me. They always betray me with the worst things. Wanafanyanga vitu zingine za ujinga that betrays me. Ina kwanza kama huyu mwanamke mwenye nilikuwa na date, mwenye nilidate, who was actually my wife, hata nilikuwa nimemlipia mahari yenye wamerudisha juzi. All she did is betray me. She was just a liar. I've never seen a woman who lies as much as she did. She lied to me about everything and anything. She was a serial liar. Na wazazi wake pia walikuwa na support hiyo serial liar.
Na si mpaka ulikwanga umembaianga mpaka pete ya gold. Alirudishanga ama pia hiyo ako nayo?
Ah, nilirudisha, niko nayo kwa nyumba huku. Nataka kwanza by the way, niliamua I am not going to return it because I can actually return it and get the money back because it was expensive. It was like I think I bought it like 9,500 US dollars.
Yeah, niliiona ya gold, right?
I'm not even going to return it. Nili decide if I find somebody who wants to marry na ana pete, nitampea hiyo. I'll buy another one. I don't even return because nilipata nikireturn mari nilinunua, they are only to give me like 3,000. What is 3,000? And I spend almost 9,000 on that. So nilisema when I find somebody who wants to marry na ako serious na anataka ring, I'll give them that ring. Because I don't need it. Me, I will never give it to somebody that I'm going to marry. Because huyu mwanamke, she made me hate anything that comes or looks like her. So sitaki, I will never give that ring to anybody that I love. But I will give it out to anybody else. So if you need a ring,
But unajua wewe naye Samir, ukipenda umependa, unapenda na roho moja.
but if anybody needs a ring that is worth it, na unataka kwenda kupropose, niambie.
Kai.
I will send it to you. I have it. It's a 20 diamond ring. It's a diamond ring
Yeah, niliiona hiyo nayo nitaongea.
that is worth the 1.5 million. So if you need it, just let me know. Convince me enough, I'll give you the ring for free. I'll give you the ring for free. Mimi, I will buy another one for the people that I love. Because I will never give back a ring that I spent 1.5 to be given only 400K. No. No one will do that. It's either they give me half of the, in fact, that I can pay half of the money is not worth it. Because it's still brand new. Hii ring hata haijavaliwa for 2 years. Barely 2 years. So, hakuna haja wanikulie hizo do. If you need a ring and you want to propose to your queen na una ring na unampenda kabisa genuinely, nitafute, nitakupea. I'll give you the ring for free. Lakini bibi yako akikatwa mkono juu yake, it's up to you. Kuja kunirau. But I'll give you the ring. I'll give you the ring for free. Huyo mwanamke nilidate, she was the biggest liar I've ever seen. Na baba yake pia anamfanana. Wako na tabia moja na yeye na babake na mamake na watoto wao wote. It was just a family of liars. They will lie to you, to your face. And there's nothing you're gonna do about it. Kwanza babake ako na tabia mbaya. Huyo msichana ndio kwanza wao ndio anaongeza. Walikuwa wameshikana na msichana mwingine anaitwa Mokeira. Amekaa Kisii for a long time. Hana mtoto, hana mbele wa nyuma, ako na magonjwa karibu yote yenye unaweza fikiria ya sina. Alafu hajai kuwa pregnant, amedetiwa na kila mwanaume mwenye ako US. Huyo demu amekuwa huko, hana kazi, lakini ana survive tu. Hajaenda shule, hajasoma. Afadhali huyo mwenye nilikuwa na alikuwa amefanya P1. Huyo hajaienda hata college, but ameishi tu Kisii. Ni mara ya sugu, ananyongeshanga wazee wa US. And that was my friend to my wife. Then I expected to get a wife out of that. So walikuwa wanaingishananga, wanadanganyana. Nimewaona hata wakipostiana hapo pamoja sasa hivi. Hao mademu walikuwa wanadanganyananga, wanaingishana mara yenye walikuwa wanafanya. Eh, my God.
But pia wewe ulikuwa unampenda wa.
Ni venye watu wana wacha nikwambie, huyu msichana anaonekana akiwa mpore. Unajua watu wanamwangalia. Let me tell you this. The people that you think it ni wapole, those are the silent killers. They are worse than hao watu wenye wana make noise. She was actually worse than any other person I've ever dated. Mimi sijaichukia mtu hivyo. Tumekosana na watu wengi, but I've never sijaichukia mtu kama venye nimechukia huyo dem. She was worse than a murderer. Na yeye na mamake na wazazi wake, they conned me. They conned me a lot of money. Through different schemes and things that they came up with. Yeah. But nilisema tu I will let it go. But if one day I show you guys kidogo tu niwaonyeshe kidogo, then you guys will understand, because mimi niko na, I have the whole recording of my life, because me, I record everything. So if one day I show you guys what it means to be with that woman, then you guys will understand. Huyo babake kwanza hakuwa na mbele wala nyuma. Kwanza I was so stupid by the way. I was so stupid to marry a woman mwenye alikuwa ametoka kwa marriage ingine. Na alikuwa ametoka huko na mtoto. Na mashida zake. Me, I was grace free and willingly to take them. It was the worst mistake that I made in my life. I think I've never regretted anything, but if there is something maybe I need to regret, it was that. In fact, nilioa vampire. It was a vampire. It was a vampire.
Niliona hiyo ring, imagine.
Hakuna
Gold. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kuona gold.
Hiyo haikuwa gold, ilikuwa diamonds.
Ha?
Ilikuwa diamonds, haikuwa gold.
Oh, ni diamonds. Unajua wewe ukipenda umependa. We
Nasikia bado babaka anamtafutia bwana mwingine tena aenda. Huyo mwanamke ameolewa mara ngapi? Hii ni mara ya ngapi anaenda kuolewa? Mahali ataolewa bado atafukuzwa kutoka huko. I can confirm that. Hakuna mahali anaweza olewa. I think hata kwa sababu wamefukuzwa kwao, walikuwa wachai kwao, ndio maana wakafukuzwa. They can't go back to their own mahali mpaka alitoka. Because I think walikuwa wachai kwao ndio wakafukuzwa huko. Wakakuja kuishi huko Nyangusu. Useless human beings. Mwanaume mwenye
mtu anasaidiwa na wazazi kufanya ujinga, hakuna siku anaweza olewa.
wachana kwanza, babaka ana tumewaambia hata warudishe mahari. Unaona, tumewaambia warudishe mahari. But warudishe what we gave them. Wameenda wamenunua sijui ng'ombe kutoka wapi, ndama ndio wanataka kurudisha. Si wangerudisha what we gave them? Si wangerudisha ng'ombe zenye tuliwapea? They can't, because that's the only thing they have. They can't return whatever we gave them because that's the only thing they have. Other than that, hakuna kitu yenye wako nayo. Hawawezi rudisha hata mahari yenye walipewa. Si kama msichana wao ameshindikana ni maraya, si warudishe mahari yenye walipewa? Angerudisha. He's a useless man. Anaitwa sijui anaitwa Peter. Mjinga, hana akili. Msichana wake ndiye anamcontrol left and right. Msichana wake mdogo anafanya umaraya. Huyo wake mkubwa bado anafanya umalaya. Hana mbele wala nyuma, achielewi. Yeye peke yake ataenda kwake, hawana kwao, wamefukuzwa kutoka kwao, wameishi huko. Mimi ndio nimekuwa nikiwalipia rent, hata mahali huko wamehama. Sasa hivi pengine wamepata RPO, aendelee kuwalipia, but they are as useless as it can get. Very useless human beings. I've never seen that, I've never seen a man mwenye hana sauti kwa familia yake. Bwanake ndiye anamwambia what, bibi yake ndiye anamwambia what to do. Eti tukikosana na huyo mwanamke nikimtuma kwao, bibi yake ndiye aongee, yeye tu amekaa tu hapo. Ha? Asusubarete, amesusubara hivi, Wakisii wanajua what that means. Amejikondenesha huko kwa kona. There's not, ndio maana nilikuja nikamtusi huko. People don't understand mbona nilimtusi huko. Nilimtusi huko kwa sababu is the useless motherfucker I've ever seen to call a father-in-law.
He doesn't deserve to be called anybody's father-in-law. Hana adabu. He can't even advise his own daughter on anything. Wamenikoni huku wakaniambia sijui tufanye biashara, sijui tufanye ukulima. We took 11 acres, 11, no, 11 or 17, 17 acres huko Manzaini tulime shamba. I spent over 1.5 million. What did I get out of there? 200K. 200K out of 1.8. Eti hawajaniambia anything, wameniambia eti, "Oh, my dad and my mom wanafanyanga ukulima Manzaini. Oh, let's invest, let's do this." Nikatuma do. We invested. What did I get out of that? Wakanikon hizo do. I hope hizo pesa sasa zitawasaidia. Na zisipowasaidia bado they will continue being IDPs because that's what they can qualify to be. They will continue being displaced. Huyo msichana wake hata akifanya umalaya, the only thing anaweza fanya umalaya ni atafanya umalaya imuue. But hawezi fanya umalaya amsaidie na hiyo ujinga yake. Ni mtaro kwanza.
Mnunulie shamba.
There's nothing to offer. She has nothing to offer. In fact, wacha nikwambie, that's why the likes of Sabrina and Bariste were able to talk. Ulisikia wanaongea sana juu yake because she has nothing to offer. Ni mtaro, hakuna kitu yenye new that she can offer. Wenye hawamjui pengine ndio wanaweza ongea.
Ile kitu wanaweza ofa ni kuma tu.
Kuma gani yenye unaweza pita na kichwa yako ndani? Hakuna kuma hapa yenye mtu anaweza offer. She has nothing to offer. Si umwambie anijaribu, mwambie mahali anaenda anijaribu hata kidogo, siku moja muone. Then ndio mtaona showdown. Nonsense. She's the most human thing I've ever dated. And there's nothing she can offer.
But wewe naye Samiri ulikuwa unampenda.
He conned me out. Unajua mimi nilikuwa nimesema sitaki mambo mingi, I want to marry, settle down. Hiyo time hata sikuwa nataka hata second wife. I was very calm. She took advantage of my weaknesses at that time and she turned me into a monster. She's actually the person who turned me into a monster. But let me tell her this. This message is to her. I will continue being the worst nightmare she has ever seen. I will be the worst nightmare she has ever seen. In fact, wacha aongojee siku yenye nitaweka series yake huku. That's the day she will hang herself probably. Because she thinks she, wacha nikwambie, nobody anacheza na mimi then she gets away. Ni ile tu yani sometimes I'm dating other people, then they tell me, "You know what, you don't have to talk about them, live on, move on, leave them go." But at the same time, sometimes I feel like I need to talk about it because sababu, what the fuck? They came to my life, they took wakanipia yeye na familia yake, they stole from me a lot of money from me for years, for 2 years, they stole from me, and I'm not supposed to talk about it. Walinikoni. Wacha nikwambie demo wa TikTok. Au huyu mwanamke aliniambia tukainvest na yeye tukachukua 17 acres in Manzaini. Akaniambia wazazi wake they do farming. Unaona? I put money. Nikanunua hadi nikaweka walinzi wangapi? Almost 10 walinzi wa 10 wa kulinda. Ikafika hiyo time nilikuwa namproposia, akaniambia nikatuma 300K ya harvesting. Okay? Alafu the all of a sudden hapo kwa harvesting wanasema eti, oh, sijui mahindi ilikuliwa na elephants na nini na eti na zebras.